Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kwenda unakotakiwa, omba sana, uwe na macho ya kiroho. Hautagombana na adui, hautapigana na majirani, hautawachukia watu, kwa sababu utajua adui yako ni nani. Ndio kile anakumwambia unamjua adui yako, ndio kile tunamwambia unamjua adui yako. Unajua, unaweza ukawa unamnunia mtu, kumbe sio adui yako. Unaweza ukawa unakasirika ukijua huyo ndio mtesi wako, kumbe sio mtesi wako. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini jamani? Nuru, mpate kuona utajiri, heshima, thamani iliyoko katika Kristo nani jamani? Halafu anasema Mungu ametuketisha mkono wake wa nini jamani? Ulio juu sana. Hebu sema juu sana. Sema tena juu sana. Sema tena juu sana. Yaani wewe hapo Mungu anapokuona kwenye vita katika ulimwengu wa roho amekuketisha juu sana. Pigeni mikono. Narudia tena, ndoa yako, watoto wako, uzao wako, Mungu ameuketisha juu. Hebu sema juu sana. Sema juu sana. Anasema kwa nguvu zote, usultani wote, uchawi wote, uganga wote, kafara zote, mapiso yote, uharibifu wote, Mungu amekuketisha wewe juu sana. Anasema si katika ulimwengu huu, bali na ule ujao. Na mimi asubuhi ya leo nimekuja kukutangazia kama Mungu anavyosema, tumepewa kuketisha juu sana. Ndivyo ninavyoombea maisha yako, afya yako, ndoa yako, watoto wako, uzao wako. Bwana akakuinua tena, Bwana akakusimamisha tena, Bwana akakupeleka tena, Bwana akakupa amani tena, Bwana akakusimamisha juu sana. Wako wapi wanaoelewa hapa? Wangepigia Bwana Yesu makofi, wangepigia Bwana Yesu makofi, wangepigia Bwana Yesu makofi, wakasimama tena katika jina la Yesu. Sema amen. Adui ametupumbaza. Leo walokole wengi ni wanalia, leo walokole wengi ni wanalia, wanalilia ndoa zao, wanalilia watoto wao, wanalilia biashara zao. Mchawi leo ana uwezo wa kukufanya chochote. Leo ndio tunatupiwa magonjwa, mara presha, mara kisukari.